Wanafunzi wa shule za sekondari Buhongwa na Buswelu jijini Mwanza wameiomba serikali kutoa elimu kwa jamii dhidi ya mapambano ya rushwa ili kusaidia kukuza uchumi wa taifa na kufikia serikali ya viwanda. Wanafunzi hao wamezungumza hayo katika mdahalo uliowakutanisha kujadili mada iliyokuwa inasema rushwa ni kikwazo kinachoathiri maendeleo na uchumi katika sekta ya viwanda.
Kusababisha mlolongo wa kupata ardhi kuwa mrefu, hivyo basi kukwamisha shughuli zote za ujenzi wa viwanda. Hivyo viongozi wanaohusiana na ardhi wanapokuwa sio wazalendo, wanapokuwa hawana uchungu na nchi yao, huweza kusababisha mlolongo mrefu ili waweze kujiingizia kipato kwa manufaa yao binafsi na sio kwa nchi yao ya Tanzania, hivyo kukwamisha shughuli zote za viwanda.
Tunaona kwamba shule nyingi za ufundi zimefungwa au kubadilishwa matumizi. Mfano shule ya Datech na Arusha Tech zimebadilishwa sasa hivi ni vyuo. Kwa hiyo vile ambavyo mtu alikuwa anajengwa kuja kuwa fundi mzuri tangu akiwa sekondari, anakuja kuipata ile elimu akiwa chuo na haiwezi ikalingana na ile aliyopata kwa miaka 4. Kwa hiyo hana ufanisi wa kutosha. Na pia tunakuwa na soko huria kwamba bidhaa za nje zinaruhusiwa kuingia ndani. Tunaposhindwa kudhibiti ni kwa wingi gani bidhaa hizo zinaingia, tunakuwa tunatumia vibaya soko huria. Bidhaa zinakuwa nyingi kiasi kwamba bidhaa zetu sisi zinafunikwa, hazionekani, hivyo tunaua viwanda vyetu vya ndani.
Mkuu wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Mwanza, Ernest Makale, amesema hadi sasa wana jumla ya vilabu 147 vya kupambana na rushwa katika shule za msingi na sekondari, lengo likiwa ni kuwaelimisha wakiwa na umri mdogo ili kupunguza au kumaliza tatizo hilo.
Pengine ni kwamba labda nguvu za kupambana zimeongezeka au wananchi uelewa umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo taarifa zinazokuja kwetu zimekuwa nyingi na kwa hiyo zinafanyiwa kazi na tunakuwa na mashtaka mengi. Kwa hiyo swala la kuongezeka au kupungua kwa rushwa kwa kweli mara nyingi ni perception, lakini kiuhalisia kwa namna tunavyopambana dhidi ya wala rushwa, tunaamini vitendo vya rushwa vinapungua. Vinapungua kwa sababu ipo hofu ya watu kufikishwa mahakamani, ipo hofu ya watu kupoteza kazi zao, lakini ipo hofu ya kwamba umma sasa uko tayari kutoa taarifa dhidi ya wala rushwa. Kwa hiyo kuna kuwepo pia na uoga fulani.